Leo asubuhi mita ya saa 3:12, askari wale wa GSU wakawa wameenda patrol, na ikawa kwamba karibu kilomita 1 kutoka kwa shule wakapatana na majangili, na walipopatana na majangili wakawapiga askari. Piga askari, walipigana mpaka mwisho, askari wakashindwa nguvu na wakakuja mpaka shule. Kufika kwa shule ndipo sasa wakaanza kuitisha reinforcement. Kuitisha reinforcement, wale wakora wakafunga kwa GSU. Wakafunga pale kwa mto, wakafunga kwa GSU kuingia kupitia kwa hospitali. Wakawa wanapiga GSU kutoka nyuma, wakapiga pia ile njia kutoka Chemorongion. Kiasi kwamba vita iliendelea mpaka karibu saa 7. Na hali ya taharuki imekuwa mkubwa shuleni. Watoto wamekuwa na wasiwasi mwingi, hata hawakukula lunch. Watoto pia kuna masomo iliendelea hapa, licha ya kuwa kwamba nina watoto 227 ambao watafanya mtihani wa KPSEA na KCPE. Na hawa ni maisha yao ni ya maana sana.
Sisi ameshangaa kwa sababu Kindiki amesema hii watu aende kabisa, aende kwao, kila mtu aende kwao. Ameshinda sisi sasa, amekuja kwetu na anataka kuua sisi bure, na sisi bado peleka hata vitu yao ni bure tu. Na kurusha hiyo nini were narusha namna hiyo, sisi amelala tu na hii kina mama amelala tu, sisi na hakuna sasa kufikiria, imeisha. Were sisi nakaa kabisa mpaka uparu na nyamaza, si nasema wache si tutoke. Si kina mama nasema hapana, anatoka kwa sababu kifaru hii sisi nasikia kifaru na nguruma. Si nasema kama si natoka, nasema hii ni wakora, narusha sisi. Sisi nakaa nalala kulala ya na tena kifaru. Ai, si nasema hii imemaliza sisi. Si nasema bado maliza sisi saa ile. Si hapana maliza sisi, wacha sisi tukue tu ya Mungu. Saa sasa ya ngapi? Ya 5. Wele kifaru na kuzungusha kidogo kidogo, kifaru nakuja. Kukuja, si nasema kifaru imeingia ndani. Nasema nataka kumaliza sisi au ni? Yameona kwa hiyo kitu yao kusema wakora iko hapo ndani. Kifaru nakuja sunguka. Nakuja sunguka na kurusha hiyo mavitu yake. Sisi sasa mwili hapana jali. Yameingia kabisa mpaka hata damu yamesimama. Hakuna kutingiza. Kifaru naenda kama karibu gate, karibu mtoni. Nasimama. Mimi namwambia kina mama sisi tutoke. Sinasema hapana toka. Nani najua. Na risasi nalia. Were sisi natoka.
Watoto sasa alimaliza tu chai, wakaenda maji kurudi, ndio kazi naendelea. Na hiyo sasa walikutana askari, sababu kuna askari kwa nataka enda patrol. Alisikia risasi ikilia kwa milima zingine huko mbele huko, wakakuja kuchungulia, kutaka kuchunguza hiyo risasi inatokesha wapi. Akaenda hatua kama 1 kilomita kutoka shule, wakakutana na hiyo wadui, wakaanza piga askari na wakapigana tangu saa 3:30 mpaka saa 10. Saa hii sisi hatujatoka nje, hata tulilala mchana wote mpaka hata watoto nakosa kukula mpaka saa 10 hiyo watoto napata nafasi kidogo. Saa ile askari amekuja amesanyika, kuna ya Kashela ya Kapindasem, wakakuja wote, wakakuja chunga watoto ili wapate ukule. So saa hii hata saa hii tuko na wasiwasi sana hata kufikia 7.
Sababu tunaona hawa wajaenda kwa msituni ako karibu na ina saa yote tu nasikia risasi teu kwa karibu fence ya shule na hatuoni kwa sababu ni msituni, so iko namna hiyo yangu.
Sisi tukakuja tukapitia hapo kwa soko ya zamani, tukateremka chini, hatukupitia barabara. Penye tumefika Laka hivi, kumbe sijui kumbe walikuwa wametuona tukipita mahali hakuna msitu mingi, wakataka kutu overtake, lakini sisi tulikuwa tumepita. Wakascot sisi marisasi karibu sita hivi tukiwa msituni. Sisi tukaendelea kukuja tu kupitia msituni msituni mpaka tukafika. Ndio sasa tukakuja kungojea mpaka wakaletwa na hiyo nini ya kifaru hao wenye watatu. Naambia Kindiki aondoe kabisa hii watu, waondoe kabisa, waende kwao. Sisi hatujachukua kitu ya mtu, na sisi hatujaenda kusumbua hawa. Ni hao wenyewe wanakuja kutua sisi, kuchukua mali yetu, wanataka ardhi yetu tena, wanasumbua watoto. Sasa hata sasa watoto wanalala, I think wako chini mpaka sasa, watu hawajaamka hata kula lunch ama nini. So naambia Kindiki aondoe watu kabisa. Operation walisema siku ile kidogo, lakini nikasimamisha, sijui nini, ndio sasa mmerudi. Sasa kenye mimi naambia kabisa Kindiki asifanye operation na mdomo, wafanye kwa actual ground, wafanye kabisa kimatendo, si ati kwa kimaneno. Hii watu wamezidi.
Anza. Kwa majina naitwa Catherine Cheptarus. Si tuko na shida sana, tunaomba serikali mtusaidie kwa sababu tuko na shida, tunaelekea kufanya mtihani wetu wa kitaifa na majambazi wamekuja kuvamia shule yetu. Tunaomba serikali mtusaidie. Kindiki tunakutegemea sana. Tunaomba ukuje utuangalie usalama wa walimu wetu. Hata saa tuko chini tu tunalala, hatujatoka nje saa tatu na kuanzia saa 3 hatujakula lunch, hatujatoka nje, hatujatoka hata kwenda haja. Mpaka saa hii tunalala kwa nyumba ndani na bado tunasikia marisasi inalia. Tunaomba serikali tafadhalini mtusaidie sana kwa sababu tunaangamia na tunaelekea kufanya mtihani wetu wa kitaifa. Hata saa hii tunastuka tutafanya nini mpaka tufanye mtihani wetu ili tufuzu vyema, tunastuka sana.